Yo, ni usiku mwingine tena, usiku mzuri sana. Tumekutana na Superstar Vanilla Music all the way kutoka Kings Music, msanii wa Bongo Flava. Kama unavyojua, Bongo Flava sasa hivi inaingiliwa na vijana wenye nguvu na wanaojua kuandika. Na of course ukizungumzia EP ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali kwa sasa, huwezi kuiacha EP ya Vanilla Music. So now leo tumempata, tumemnasa kwenye vioo vya Mino TV pamoja na Binti Kigoma TV. So tutazungumza na Vanilla mambo mengi sana. Stay na sisi tusikilize ili uweze kupata madini mengi sana kutoka kwenye Vanilla Music. Of course, Kings Music, kumbuka kuna msanii anaitwa Tommy Flavour, mzee wa Flavors, alafu tuna Vanilla, mzee wa mavanilla hayo. Sasa leo anataka tupe mavanilla ili tuweze kujua ni kipi kinachoendelea kwa upande wake. Yo Vanilla, mambo vipi Sheikh?
Kama kawa fresh kabisa.
Fresh. Kimataifa zaidi.
Ah, unyama si unajua?
Naona kabisa nguo za kikibakiba hizi.
Ndio hivyo. Unyama.
Umekuja na moto kwenye industry mzee, hutaki mchezo.
Ah, namshukuru Mungu. Kings moja kati ya lebo ambayo naweza nikasema kwa namna moja au nyingine nimejifunza vingi, nimejifunza namna gani ya kufanya muziki wangu. Kwa hiyo nashukuru maandalizi yalianzia ndani, alafu nawashukuru pia washabiki wapenzi wa muziki kwa kupokea kile ambacho tumekiandaa. Yeah.
Hongera kwanza, nianze na kukusifia kwa kuwa umependeza, lakini pia aliyekufanyia unyama kichwani kweli kaweza. Kwa hiyo big up sana kwake, tunaona kabisa akakutoa unavyostahili. Lakini tunazoea kwamba wasanii wa lebo kubwa kama nyie mnakuwa na watu ambao wanasimama kwenye kuwadesignia vitu fulani hivi, kama tunavyokuona wewe umevaa mi gold gold fulani, suruali imejaa dhahabu hivi. Nani kahusika kwenye hizo kodi?
E bana, mi unajua nafanya kazi na watu tofauti tofauti, wengine ni wanangu, wengine ni watu ambao nikiona kwamba ana kitu ambacho anaweza akani offer basi nafanya naye kazi. Kuna mwanangu anaitwa Salumu, nilikuwa nafanya naye kazi pia, lakini hapa ni kodi za Rambo Makod. Nadhani wasanii wengi au watu wengi ambao wanapenda kupendeza wanamfahamu Rambo Makod, one of the best designer.
Okay.
Yeah.
Unapoingia, msanii anapoingia kuvaa mpaka kutoka kuja kwenye event like this night, wewe ulivyo hapa, yawezekana kweli kwamba hata uongozi wako umesimama katika kuangalia ni namna gani unavyowaka. Manager akakuangalia akakwambiaje?
Ya kwanza kama msanii, kwa sababu tayari uko katika brand kubwa, brand ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na watu wanaiamini. Kwa hiyo lazima tu wewe mwenyewe kabla kwanza hujaambiwa na mtu yoyote, wewe mwenyewe uhakikishe umependeza kabla ya kutoka nje, kwa sababu ukitoka nje hujapendeza kulingana na brand ulionayo, watu unaofanya nao kazi kwa namna moja au nyingine, unajidisappoint wewe, alafu una disappoint pia na watu ambao wamekuamini katika kile ambacho unakifanya. Yeah. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ahakikishe ambaye anahusika, meneja wangu lazima ahakikishe kwamba Vanilla hapo uko sawa, hapa uko sawa, hatuwezi kwenda hivi. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba kama hapa siko sawa, basi ahakikishe kwa namna ambavyo yeye atajua tutakuwaje sawa, tuna msanii anapendeza vipi. Kwa hiyo namshukuru sana meneja wangu Imani, anafanya kazi nzuri sana katika hili swala la kumzingatia msanii.
Hivi EP yako imekufikisha sehemu ambayo ulitazamia kufika?
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukilinganisha na vile ambavyo nilikuwa nikipambana huko nyuma, nikiachia project ambazo zilikuwa ni project nzuri kwa nafasi yangu, lakini zilikuwa hazipati ukubwa huo, na ndio maana hata jina la EP tukaona liwe Listen to Me, kwa sababu ni kuwaomba wapenzi washabiki wa muziki wanitegee sikio zaidi na kusikiliza kile ambacho ninacho. Kwa hiyo ni moja kati ya EP ambayo binafsi imefanya vizuri sana, kwa sababu siku ya kwanza tu inatoka masaa matatu mbele, nyimbo tatu zikaingia on trending, kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika muziki wangu. Mbali na hapo EP Listen to Me imeshika namba 10 katika charts za EP ambazo zinafanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti. Namba 10 kwangu mimi hiyo ni kitu kikubwa sana ukilinganisha mpaka sasa hivi EP bado inafanya vizuri na hatujafikisha hata miezi miwili. Kwa nafasi yangu EP imefanya vizuri sana na watu wameipokea, nashukuru kwa namna ambavyo wamenipokea. Kwa hiyo imefanya vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuendelee kujalia uzima, tuendelee kufanya makubwa zaidi.
Na tunajua kwamba msanii kama wewe Vanilla, handsome boy like you, na sasa hivi unapiga kodi za maana, ni mtu ambaye ni superstar. Unapokuja kwenye Bongo Flava na umefanya vizuri, ina maana kuna watoto ambao wametokea kukukubali sasa hivi. Sasa tuambie baba mzee, baba mtoto yuko wapi? Mbona leo hujaongozana na mtoto hapa?
Kwanza niko single kwa sababu unajua mambo ya kuhusiana husiana Unaweza ukaingia kwenye mahusiano ambayo yakashindwa kuhusiana na wewe afu ukajichanganya wewe na muziki wako. Kwa sasa hivi nimeconcentrate sana katika muziki, katika kazi ambayo itafanya watu waendelee kunipenda zaidi.
Ila Vanilla, unaambiwa katika kila mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke nyuma yake. Huoni kama utakwama unaposema kwamba uko peke yako huna mahusiano?
Ye, mwanamke yupo. Mama yangu ni mmoja kati ya wanawake ambao wako nyuma yangu na kwa namna moja au nyingine wananipa sababu ya kuendelea kufanya hiki ninachokifanya, kukipambania zaidi ili mradi tu niweze kufika sehemu ambayo kila mtu ambaye yuko nyuma yangu, si mama tu, ila na watu ambao pia nafanya nao kazi. Pengine hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao labda kwa namna moja au nyingine wanaweza akapata chochote kile kutokana na ninachokifanya. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wako nyuma yangu wananiombea nifanikiwe. Baada ya kufanikiwa tunafanya nini? Tunakula na ndugu zetu. Mara nyingi sana sisi hatujitafutii pesa wenyewe. Kama unagundua ni kwamba unapopata pesa wewe, basi kuna watu wengi sana ambao wanafaidika kupitia wewe. Lakini mwanamke ambaye yuko nyuma yangu mpaka sasa hivi ni mama yangu.
Sema katika pitapita yangu mitandaoni nilikutana moja ya comment ambayo nilifikiria tu siku moja nikutana na Vanilla nitamuuliza kuhusu hili. Kuna watu ambao wanasema kumbe Baraka Da Prince kamchukia Alikiba kwa sababu Alikiba kaona kipaji kingine kutoka Mwanza. Na uimbaji wa Vanilla unaonesha kabisa kwamba anapita katika key zile zile, kwa hiyo Baraka kapotea. Umewahi kuisoma hiyo comment?
Kwangu mimi naweza nikasema Baraka hajapotea. Alafu kitu kingine, watu kuongea huwezi kuwakataza, na sidhani kama hayo wanayoyasema au wanayoyawaza yanaweza kuwa na ukweli wowote ndani yake, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye anaweza akamleta mtu ili kumpoteza mtu mwingine, kwa kuwa tu anayetupa sisi riziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ndo anaamua akupe nini, akunyime nini, kwa wakati gani na kwa muda gani. Kwa nadhani kila kitu ambacho kinaendelea ni mpango wa Mwenyezi Mungu, yuko kupanga mambo yake ambao sisi natakiwa tu tuendelee kufanya ili kutimiza kile ambacho yeye amekipanga. Kwa sidhani kama kuna ukweli wote katika hilo, na mtu ambaye ana uweredi mzuri sidhani kama anaweza akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanasema hivyo. Kila mtu ana ugali wake na kila mtu ana mkate wake. Kwa mimi naamini hivyo.
Katika wale ambao wanaitazama hii interview wameambiwa kwamba jimbo liko huru. Kina dada wanakufuatilia hapa tayari washasikia kwamba I'm single. Mimi niko single. Kwa hiyo sasa hivi jimbo liko huru, dada yoyote ambaye anajiamini ni pisi ya kwenda, Vanilla yuko huru, au sio?
Bwana, nipo. Mimi nipo. Kwanza unajua mapenzi upofu. Kwa hiyo mimi mwenyewe siwezi kujua nitakuwa kipofu wapi, nitakuwa kiziwi wapi. Kwa hiyo kikubwa tu mimi niko single na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia mwanamke yoyote mwenye utu na utulivu, basi jambo la heri.
Bongo movie huko.
Popote mimi siwezi jua nitapendana na nani, nitapendwa na nani. Kwa hiyo popote tu, kwa sababu siwezi kukitabiria kitu ambacho sikifahamu.
Ila Vanilla, yani miaka hiyo kabla hujawa Vanilla ambaye leo watu wanakuona kwenye TV umekuwa superstars, kuna dada ambaye ulikuwa umefall in love naye huko Mwanza huko, sasa hivi uko wapi?
Of course mahusiano yalikuwepo, na kama binadamu uliyekamilika, sidhani kama unaweza ukaishi bila mahusiano, sidhani kama unaweza ukaishi bila kupendana na mtu ambaye ni wa jinsia tofauti na wewe. Kwa hiyo mapenzi yalikuwepo, na moja kati ya wimbo wangu nilimpenda sana. Nadhani ni wimbo ambao unazungumza sana mapenzi yangu na story ya kweli, kwa sababu nimewahi kuwa katika mahusiano ambayo mimi binafsi nilikuwa tuseme nilikuwa kwenye dimbwi la mapenzi, mahaba yamenishika yameniteka, lakini mwenzangu alikuwa anawaza mbele zaidi au alikuwa na matamanio makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi najua tuko kwenye mahusiano, lakini mwenzangu wiki kama mbili mbele na tumetoka kuonana, tumeongea vizuri, yani tuko vizuri. Nikaona kaolewa huko, shela nyingi, naona picha Facebook. Kwa hiyo mapenzi yapo na wanasema kisicho riziki basi hakiliki. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Nadhani wimbo nilimpenda sana kutoka kwenye Listen to Me pia unaongea sana. Kwa hiyo kwa sasa sina mahusiano.
Turudi kwenye pointi ya muziki wako Vanilla, una ndoto ya kufika wapi?
Kiukweli kila kijana ambaye anapambana, kila mtu ana ndoto yake, lakini mi natamani kupata mafanikio, na mafanikio yangu natamani kujiona pia nimefika sehemu ambayo naweza nikawasaidia watu wengine.
Naweza nikawasaidia vijana wengine ambao wana vipaji, haijalishi ni kipaji gani, lakini mtu yoyote ambaye atakuwa na talent, natamani nifike huko niwe na uwezo wa kuwashika watu wengine kama ambavyo tunashikwa sisi, tunasaidiwa sisi, na watu wanaweza kuona vipaji vyetu. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo mimi natamani pia, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uhai niweze kufanya hivyo. Yeah.
Sifa moja kwa Alikiba.
Mcheshi, yuko cool, alafu yuko real.
Neno moja kuhusu lebo yako ya Kings Music.
One of the best label. Kazi nzuri, mziki mzuri.
Tutosikia kwamba sikusoma mafaili vizuri Vanilla.
Unamaanisha?
Mikataba hiyo sio, oh, sikusomaga vizuri.
Mikataba nimesoma vizuri na nimejiridhisha. Mimi ni msanii wa Kings Music, under Kings Music, CEO Alikiba, we are good na amani kabisa.
Na unaridhika kabisa kabisa.
Yeah, kabisa.
Jamani, Vanilla anasema anaridhika, hana shida Kings, kila kitu kiko poa. Kina dada mnishukuru sana kwanza, nyinyi msubscribe sana YouTube channel yangu, nishawapa connection, jimbo liko huru, na waomba subscribe YouTube channel yetu. Lakini bwana Vanilla, tukushukuru sana kwa kupata time ya kupiga nawe story usiku huu, imekuwa amazing. Mwenyezi Mungu akubless, uzidi kufanikiwa, lakini pia uendelee kuwakumbuka vijana wenzio ambao umetoka nao katika maisha magumu kama sisi.
Yeah, sure.
Usije ukatuvimbia kaka. Usije ukatuvimbia. Yaani endelea kuwa na moyo huo huo na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Yeah.
Tumekushukuru kwa time yako, labda tukupe neno moja kwa mashabiki zako.
Kwanza shukran sana pia kwa sababu unajua sisi tunafanya mziki lakini wanaopokea ni washabiki na washabiki wanafikishiwa mziki kupitia nyinyi ambao ni waandishi wa habari. Kwa hiyo niwashukuru sana pia walaji wa mwisho ambao ni wananchi ambao wako mtaani ndio wanaotufanya sisi tuendelee kupambana zaidi. Kwa maana kwamba hata hiki walichonionyesha katika EP ya Listen to Me wamenipa mwanga na tuseme hasira ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama na deni langu kubwa ni kupeleka kitu kizuri zaidi kulingana na kile ambacho wamekipokea ili nisiwa disappoint. Kwa niseme tu kwamba mimi pia sitawaangusha kwa sababu mmeniamini, basi nitaendelea kuitunza imani yenu juu yangu, na yoyote ambaye pengine hajapata nafasi ya kusikiliza EP ya Listen to Me anaweza akaingia katika digital platform yoyote akaandika jina moja tu Vanillah, VANILLAH, alafu akasikiliza EP ya Listen to Me na akaacha maoni pia, ni wimbo gani ambao ni pendwa kwako, ni wimbo gani ambao kwako ni umekukosha, ili niweze kujua next project pia tunagusa wapi ili tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana wale ambao mnanisupport, asanteni sana.